Na furaha leo nilizungumza wazi kwamba tarehe ya mwanadamu kufa haiwezi kupangwa, lakini tarehe ya maiti kuzikwa inapangwa.
Ehe.
Kwa hiyo tarehe ya maiti kuzikwa imejulikana tarehe 29. Hasa maiti nani tunasubiri tuone. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tulichokipata.
Mheshimiwa, yani tunaweza kusema yani ni kwamba mlijua tactics za Simba au shida ilikuwa wapi?
No, unajua Simba kihistoria huwa hatusumbui. Msimu uliopita tumemfunga Simba nyumbani 1-0, goli akifunga Samson Mbangula na ikatupa nafasi ya kufanya vizuri msimu uliopita. Msimu huu tumeanza chini sana. Tumeanza chini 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 chini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri na tumepata pointi tatu muhimu kwetu. Kama club tunaamini itakiwa tupate pointi tatu kwa nia ya kuanza starting. Wanasema there is no starting ending point for starting point. Kwa hiyo starting point ilikuwa ni hii. Tuwashukuru wachezaji na benchi la ufundi. Ama hakika mpambana sana, mpigana sana. Matokeo haya tumpelekee Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Meja Jenerali Suleiman Mzee. Ama hakika anastahili matokeo haya.
Hamko nafasi nzuri, lakini hii mshindi wa leo kidogo amewapa motisha.
Naomba nikwambie choo ni choo, ukiingia chooni katoa haja kubwa umeenda chooni, kitoa haja ndogo umeenda chooni. Kikubwa ni kwamba kama klabu tunaamini kucheza playoff au usicheze playoff, mradi uko ligi kuu basi uko ligi kuu. Kwa hiyo tutakwenda kupambana, tutakuwa na Ruvu Shooting, itakuwa ni mechi ngumu, mechi ya machozi, jasho na damu, lakini tunaamini tutapata matokeo katika mchezo huu.
Hongera kwa kuwabana Simba leo.
Sio Simba tu, hata Ruvu tutambana kwao.
Au sio? Tuma salamu kwa Ruvu.
Kwanza nawaambia Ruvu Shooting, namwambia Masau Bwire kwamba anafahamu mziki wetu. Walitufunga nyumbani 1-0. Tunakwenda kwa wanasema ubaya kupotea njia siku ya kwanza unapokwenda sio mbaya, ila kupotea njia kati ya kurudi ndio mbaya zaidi. Kama klabu tunakwenda unapambana Ruvu Shooting, mechi itakuwa Jumatano tarehe 29. Timu inaondoka usiku huu kuelekea kule Mabatini jijini Pwani na itakuwa Kibaha maili 1 tayari kwa mechi inayofuata.